Zinazohusisha vifo na wafu. Zipo ndoto zinahusisha vifo na wafu. Kiswahili ni lugha pana. Unaposema ndoto zinazohusisha vifo, na ndio maana wafasiri wa ndoto wakasema idha raa alhalimu mayitan yukallimuhu au yukhbiruhu an shay'in, muotaji anapolala kisha akaota amemuona maiti yuwamsemesha au anamueleza kunako jambo lolote lile, wakasema fahadha kalamun sahihun wa muakkadu, basi maneno haya ajue kuwa ni maneno ya ukweli, ni maneno sahihi, ni maneno ya uhakika. Liannahu fi dari lhaqi wa nahnu fi dari lbatil, kwa kuwa huyo maiti aliyemuota yuko kwenye nyumba ya haki na sisi tulioko hai hapa duniani tuko kwenye nyumba ya batil, nyumba ambayo inawezekana kufanya maasi. Sasa aliyoko kwenye nyumba ya haki huwa hasemi urongo, kila anachokisema huwa ni ukweli. La yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, hawatosikia humo mambo ya kipuuzi wala mambo ya uongo. Akhera hakuna uongo. Kwa hiyo ukiambiwa kitu na maiti ni cha ukweli, roho yako wewe uliye hai na roho ya huyo alokufa zimekutana. Kumewahi kushuhudiwa mifano mingi tu, mtu kafa, anamwendea mwanawe usingizini, anamwambia mwanangu, roho yangu imezuiliwa katika mlango wa pepo kwa sababu ninadaiwa, fulani anandai. Na ili mujue kwamba ni kweli anandai, nenda chini ya kitanda, kuna waraka wa maandikishano yaliyokuweko baina yangu mimi na huyo anayenidai, na mashahidi wamewekwa pale. Mtu anashtuka kutoka usingizini, anakwenda chini ya kitanda alichokuwa analalia baba yake. Kweli anaukuta ule waraka, kiwango cha deni alichokitaja marehemu anakikuta pale, na wale mashahidi wanapokwenda kuulizwa wanasema kweli si tulishuhudia, lakini tulidhani labda marhum baba yako alishalipa lile deni. Mtoto anakwenda kuchukua kwenye akiba aliyoiacha marhum baba yake, linalipwa lile deni. Baada ya kulipwa lile deni, yule mtoto analala tena usiku unaofuatia, anamuona baba yake akiwa kwenye furaha na kumwambia umefanya vizuri mwanangu, na anamuombea dua. Kwa nini? Kwa sababu roho ya aliye hai na roho ya yule alokufa zinakutana. Zikishakutana yatadhakarani wa yataarafani wa yatasaalani fima bainahuma, zinakumbukana zile roho, zinajuana na kuulizana mambo yaliyo baina yao. Halafu leo wewe unalala unaota umepewa usia na marehemu baba yako au mama yako, halafu unapuuza hizi ndoto. Wengi wameharibikiwa kwa sababu ya kupuuza ndoto kama hizi. Lakini pia imewahi kutokea, tunasoma katika vitabu, kuna mzee mmoja alikuwa anatunza pesa zake, anachimba shimo kisha anatunza, anafukia. Walmautu yati baghtatan, na mauti kwa kawaida huwa yanakuja ghafla. Inawezekana mauti yakakufika haujatoa usia kwamba jamani, mimi ninakufa, lakini sehemu fulani nimetunza pesa. Inawezekana kifo kinakuja ghafla, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha usilale isipokuwa andika usia. Sasa leo mtu akiambiwa andike usia atasema unaniletea uchuro mimi, lakini hayo ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kifo kinaweza kuja ghafla, hujaacha usia. Kwa hiyo tunafundishwa usilale bila kuandika usia. Andika usia wako, ukiondoka huo umebakia, kwa sababu mauti yanakuja ghafla. Sasa ilitokea kwa mzee huyu kahifadhi pesa mahala, kifo kimemwijia ghafla, hakuacha usia kwamba sehemu fulani nimetunza pesa mimi.
Je, pesa ile iteketee? Ndio maana Allah akaweka ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa ndoto. Na Mtume akasema farruya bushra min Allah ta'ala. Unaweza ukalala ukaota na kile ulichoota ikawa ni bishara kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Roho ya aliye hai na roho ya yule aliyokufa zinakutana hizi. Huyu mzee akamtokea mwanawe mmoja usingizini, akamwambia, mwanangu, nenda sehemu fulani, kuna alama fulani, chimba pale, kuna kiasi fulani cha pesa nilihifadhi. Yule mtoto anashtuka kutoka usingizini, anakwenda mpaka eneo lile, anachimba, na kweli ile pesa anaikuta tena kwa idadi ile ile aloelezwa na marehemu baba yake. Niambieni, kama angepuuza hii ndoto, zile pesa zingepatikana? Angeipuuza ndoto hii, pesa zingepatikana? Lau ndoto ingekuwa ni jambo la faa kupuuzwa, lam yakun lihadha taksimu maana, kusingekuwa na maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta mgawanyo wa nini? Kuleta mgawanyo wa ndoto. Tazameni, kuna mmoja alisafiri. Kule alikokuwa safarini, kalala usiku, kaota anakimbizwa na nyoka. Kila akigeuka wakati ule anakimbia lile joka analoona liko nyuma, mpaka amefika kwenye nyumba ambayo atakiwa kuingia, nyumbani kwake yani. Kaingia kisha kalifungia lile joka kwa nje. Sasa akasema, nimechoka sana na nimevujwa na jasho kwa sababu ya kukimbia, wacha nende bafuni nikaoge. Yuko kwenye ndoto, anajiona kuwa amechoka sana na amevujwa sana na jasho, anasema wacha niingie bafuni kuoga. Anaingia bafuni, anafungua lile bomba la juu, anaoga, ila anajipaka sabuni, ikamwijia hisia akiwa kwenye ndoto, huenda lile joka limepenya penya limeingia. Ila anatoa sabuni kutizama vizuri, anaona lile joka tayari limekushanyanyua kichwa hivi na linajiandaa kumgonga, ila anataka kujinusuru tu lisimgonge lile joka, likawa limemfanyia timing, likamgonga sehemu zake za siri. Wakati anagongwa akiwa bafuni kwenye ndoto, akashtuka kutoka usingizini, akajikuta yuko kitandani na ile ni ndoto. Kumekucha asubuhi, anaenda kwa shekhe kupewa tafsiri. Shekhe anamwambia kugongwa na nyoka sehemu za siri, hii ni ishara na ni dalili kuwa mkeo kachepuka, katoka nje ya ndoa. Haya mambo si ya kucheka, ni mambo yanatokea kweli haya. Na kweli kafuatilia nyenendo za mkewe mpaka kaja kagundua kwamba ni kweli mke wake alikuwa anachepuka. Kafuatilia akaja akagundua ni kweli. Hakuchukua maamuzi pale pale, kwa sababu wakati mwingine shetani anaweza kukotesha kwa ajili ya kuleta farka baina ya mume na mke. Lakini yule alifuatilia akaja kugundua kweli mke anachepuka, na mke akakiri kosa. Hivi ndivyo ndoto zinavyosema kweli. Lakini yuko